Mamia ya walinda usalama wakiwemo polisi wa kikosi cha Fanya Fujo Uone walizingira kituo cha polisi cha Malindi kuwazuia wafuasi wa CORD walioandamana na vigogo wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kuwasilisha agizo la mahakama kuu la kuzuia kukamatwa kwa magavana Hassan Joho na Amason Kingi. Joho na Kingi waliagizwa kufika katika kituo hicho kuandikisha taarifa kutokana na madai ya kuchochea na kushiriki katika vurugu iliyoibuka wakati wa uchaguzi mdogo wa Malindi majuma mawili yaliyopita. Wafuasi wao 15 pia walikabiliwa na tisho la kutiwa mbaroni baada ya picha zao kumulikwa na kuhusishwa na kisa cha mwanamke mmoja kuvuliwa nguo kwa madai ya kuwa wakala wa Jubilee aliyekuwa akiwahonga wapiga kura. Lakini mahakama kuu mjini Malindi imewapa afueni ya muda Joho na Kingi na wafuasi wao.
And the police and the Attorney General and the government as a whole are not allowed to summon, to arrest, to prosecute Governor Joho, Governor Kingi, and all the members of parliament who are subject to that application until this application is heard and determined.
Polisi walikanusha kuwa walimwagiza Joho kufika Malindi kuandikisha taarifa na kuwa alikabiliwa na tuhuma za wizi wa kimabavu, kosa ambalo adhabu yake ni kunyongwa. Lakini gavana huyo alihiari kuwasilisha hoja mahakamani hii leo, huku vinara wa CORD wakiisuta serikali kwa kile wanachodai ni kukandamizwa kwa haki za viongozi wa upinzani.
But now we have this amorphous system imposed by the Jubilee, which is completely distorting governance in the country, completely disrespects provisions of the Constitution.
Joho bado anakabiliana na serikali baada ya kuagizwa arejeshe leseni ya umiliki wa bunduki zake kutokana na kile kilichodaiwa kuwa tabia zake za hamaki. Aidha, gavana huyo amezidi kutoana kijasho na mratibu mkuu wa eneo la Pwani Nelson Marwa.
So we want to tell Mr. Marwa, Mr. Marwa, you will be sorry in the future for what you are doing today. You'll be used and then you will be dumped.
Magavana hao wawili pamoja na wafuasi wao wameagizwa kufika mahakamani tarehe 18 mwezi ujao ili kesi waliowasilisha isikizwe. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.